Nimekwambia naomba unisamehe. Sawa? Sio lazima tufikie huko.
Wewe naona unielewi.
Sio lazima tufikie huko. Umesikia? Naam. Naam.
Bora hata niondoke kabisa, nimeshachoka.
Nimekukosea na nimelijua kosa langu. Naomba unisamehe yaishe.
Wewe kila siku unanikosea, alafu mtu mmoja wewe bora hata ungekuwa umebadilisha wanawake, lakini ni yule yule Mode. Mimi yule Mode kanizidi nini?
Yaani
Wewe angalia tu pale alichonizidi ni kitu gani?
tusizungumzie huko. Tusizungumzie masuala ya kuzidiana na nini.
Unataka tuzungumze wapi?
Mimi nimesema hivi, kama nimekukosea na kweli nimejua kosa langu, naomba unisamehe, kwa sababu masuala ya tukianza kuchambua kwa kuzidi nini, sio kwa kufanya hivi,
Tukazungumze wapi? Yaani wewe kila siku unarudia kosa. Bora hata ningekuwa siku moja au ungebadilisha mwanamke mwingine kidogo afadhali.
mimi ni binadamu, makosa nimeumbiwa. Yaani sisi tunaumbwa na yaani tunakosea na kusahau.
Kwa hiyo unakosea alafu unajua kabisa utasamehewa, si ndio?
Na Mungu mwenyewe anasamehe. Ndio maana anasema naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Huyo haya masuala ya kuzidiana, sisi tuanze kuchambua sio hivi na hivi na hivi. Haya hatujengi, tunabomoa.
Yaani nimeshachoka kabisa. Yaani nalalamika kwa vitu vidogo vidogo. Kila siku ni hilo hilo, kila siku.
Alafu kingine unakuja kuongelea huko nje. Majirani watasikia.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikaongee wapi? Ndani huko unisikii, labda nikiongea nje huko leo utanielewa.
Tatizo majirani wataweza kututoa nini?
Majirani umefanya nini? Majirani sio na nyumba zao?
Nasa, tunakaa tuna chumba, maana yake tunazungumza mambo yetu ndani, yanaishia ndani, tunamalizana ndani. Haya, wewe unatoka nje sasa, majirani wanatengeneza picha gani?
Watajua wenyewe.
Basi mimi nakuomba. Sawa sawa. Hayo mambo mimi naomba unisamee, tugange mapya. Jamani, yajayo yamepita.
Emu, unaweza kuniambia yule mwanamke yani kitu gani kinachofanya huo unamng'ang'ania kila siku? Yaani kila siku ni yeye tu. Yaani unamng'ang'ania, unajua mbona tena unanidhihirishia kabisa ndani. Bora hata ungekuwa unajificha nikiwepo.
Sasa kwanza kabisa kitendo cha mimi kuwa ni labda kukosea kwa kitu kimoja, sawa? Inawezekana nina nidhamu, ndio maana sitaki kukosea kosea mara na hiki mara na kile mara na kile mara na kile. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo namuona unanikosea kosa moja hilo hilo kila siku.
Sisi binadamu kuna muda tunakuwa tuna nani.
Hakuna cha ubinadamu. Naomba uniambie Musa, yule mwanamke kitu gani yani kinachokufanya wewe huo unamng'ang'ania kila siku ni yeye tu, kila siku ni yeye. Naomba uniambie.
Sasa hapo hatujengi, hapo tunabomoa.
Sasa na mimi nataka tubomoe leo. Kama hautoniambia yule mwanamke unamng'ang'ania kwa nini?
Aya, tutoe taka tupeleke kiwanjani, tutoe taka tupeleke kiwanjani.
Hautoniambia.
Taka zinapelekwa kiwanjani.
Mwago.
Kaka, toa taka zinapelekwa kiwanjani. Kaka.
Musa, naomba uniambie. Hizo ataka sijui nini ni baadaye. Naomba uniambie.
Gari likiondoka mimi napitia hela. Gari likiondoka mimi napitia hela.
Sawa kaka.
Biashara ya kusema oh, gari limekaa tu dakika mbili alijasubiria watu, napitia hela. Wewe mbona sura yako imekaa hivyo kaka?
Mimi niko sawa. Ila kuna kitu tu hapa nataka nimalizane naye nichukue taka nipeleke. Umesikia? Tukianza kuzungumza kwa kuzidi
Mwanamke sio mtu wa kumwomba msamaha kaka. Mwanamke ukimwomba msamaha kwa kubembeleza namna hiyo hamwezi kuelewana. Mwanamke kama amekukosea kaka, nenda shop, nunua zako vitenge, nunua zako vijora, ama hapo unaona kama hivyo unaenda kumnunulia abaya, kesi inaisha. Taka taka peleka kiwanjani.
Musa, naomba uniambie.
sasa ni
Dada, nyinyi wanandoa,
yeah.
vitu kama hivyo mnatakiwa mkazungumzie ndani.
Mara ngapi?
Ukianza kuhesabu makosa kwenye ndoa ina maana wewe umechoka mwenzio.
Kakangu, sikia nikwambie. Kuna mdada anaitwa wewe, sio nawasimulia, kaa kimya.
Unawasimulia tena
Mimi nataka kukusaidia kaka, ili jambo liishe.
Kakangu, kuna mwanamke anaitwa Moja. Nadhani unamjua. Umjui?
Mimi nachukua taka tu.
Hujawahi kusikia kuna mwanamke anaitwa Moja?
Mimi hapa mtaani ndo napitaga na ile gari nachukua taka, ila kuwajua watu kwa majina mtu. Huyu kaka mwenyewe namuonaga huyu. Na huyu nakuonaga sana pale kwenye nini yule? Kwenye pabu moja hivi.
kaka, mimi nita nani, unachukua taka hapa gari si
Kwenye nini unamwonaje?
Kuna pabu moja namuonaga anakunywa na mdada mmoja hivi, ana shape.
Haswa huyo huyo. Yaani huyu mume huyo huyo ndo anaitwa Moja, ana mshepu fulani hivi.
Huyo ndo Mode. Ongera kaka.
Ana macho hivi
Ongera kaka.
Nasa unabomoa au ujengi unabomoa.
mazuri. Wewe usina mimi nabomoa, tulia nimwambie huyu kaka, labda kidogo ataelewa. Yaani kusema kweli kakaangu, huyu mume wangu hatulii ndani kwenye ndoa yake, hakai, kula hali, anashinda na wewe mwanamke.
Ndio.
Alafu sio leo wala jana. Kila siku ni muda mrefu sana, kila siku ni hivyo hivyo.
Muda mrefu.
Sasa hivi nisaidie.
Wewe mara mwisho kupima lini?
Mara mwisho kupima. Sijui.
Na yani na hapa
Sijapima basi.
Una muda mrefu hujapima?
ujengi, yani hapa utengenezi kaka.
Ungepima.
Mimi nakuja kueleza taka
Subiri, subiri, subiri.
Tulia.
Ungepima ili uone afya yako ikoje. Sijui unanielewa? Kama afya yako iko sawa, unampa hongera mumeo. Kama ameamua muwe wawili, ni jambo jema. Hajaamua kufanya umalaya, hajaamua kuchovya chovya.
Ni angemleta. Kwa nini hataki kumleta anamshindisha baa?
Sio kumshindisha baa. Wewe una thamani yako, ndio maana upo ndani. Yule anachunguzwa kwanza, anafaa kuwa ndani. Alafu uzuri wake yule, wewe ufanani na yule. Unajua wewe ni mwanamke kabisa, unaifaa kuwa mke wa mtu. Yule ni mwanamke kabisa, anayefaa kuonyeshwa kwa watu. Unajua mke haonyeshwi ovyo. Mke haonyeshwi ovyo.
Wewe
Mke anatunzwa.
kaka,
Mke ni pambo la mmiliki wa ndani. Ila yule unaweza ukashangaa kesho anaolewa na mtu mwingine, na ndio maana kwanza umeona jinsi ulivyovaa. Yule dada anavaa pesa huyu. Si yule dada ana makalia hivi anatatua hapa.
Ndio.
Yule sijawahi kumuona, yani yule kila siku nguo zake kama hajavaa nguo, kama hajavaa nguo. Ila bwana yule dada, we mimi nilichokukubali wewe kitu kimoja. Huyu kama Miss University, chembamba hivi, kislim kiko hivi. Alafu yule huyu. Hapo unajua umeangalia vitu vingi. Kama mtoto wa kiume hapo tunasemaje? Eko umepiga kiwango kula aleki. Kule una bombeso, huku una kiswaswadu. Safi. Hiyo nzuri. Wewe yule kakuzidi vitu vingi.
Kwa hiyo naona nidharau.
Sikudharau, yule kakuzidi vitu vingi. Wewe unamfikia wewe mtu. Wewe unamjua mjui kwanza? Unamjua mjui? Wewe yule yuko kama Vera Sidika. Unamjua Vera Sidika? Yuko wewe upo kama Zuchu. Yaani uko kama Zuchu tofauti rangi tu. Wewe una uso wako wa kung'aa mzuri mwenyewe aka Zuchu mwenyewe na kirangi chake fani kama maji ya kunde, ila ukweli kweli kabisa, ukweli kweli yule kakuzidi, yule kwanza mzuri. Wewe wa kawaida. Alafu yule ana mshape, wewe chembamba. Alafu yule anapenda starehe, wewe ni mama wa nyumbani. Mko tofauti. Alafu mwanaume huwezi kuwa na mwanamke mmoja.
Yaani sijui wanaume wakoje.
Yaani huo ndio ukweli, walai nakwambia. Hamna mwanaume huyo. Mungu hajaumba mwanaume huyo. Mungu hajaumba mwanaume wa mwanamke mmoja, labda mama yako mzazi tu.
Wewe baba wewe. Wewe umekuja kuchukua taka, umekuja kuwapa watu lisala.
Mimi namwambia, na kama ikitokea, mimi ndo namuelekeza mwanaume mwenzangu, na kama ikitokea mwanamke anataka kuondoka eti kwa sababu sio kufumania, mruhusu aondoke.
Unamwambia nini?
Mruhusu aondoke.
Sawa, ngoja nichukue viatu vyangu.
mimi sijamaliza.
Wewe sasa unachotaka kufanya, sikiliza.
Musa niache. Wewe una hivi wewe?
Sikiliza. We ndevu, sikiliza.
Wewe una nini taka huyu?
Huyu mwacha aende. Chukua ile ngoma ika hapa.
Umesikia ngoja.
Nisikilize. Huyu hana sehemu atakayekuwa anakula asubuhi, mchana na usiku, labda rudi kwao na atachokwa tu kabla ya miezi mitatu kufika. Mwache, mwache, mwache. Bro, asikuongopee mtu. Kuacha 10,000 inauma. Kuacha 10,000 tu alafu unakuta vipande vitatu vya nyama. Inauma. Hivyo wewe ngoja, chakula kwa mama ntilie kinauzwa shilingi ngapi?
3,000
Haya, chakula kinauzwa 3,000. Unakuta nyama tatu, unakuta kuna mchicha, unakuta siku kuna mchuzi wa nini, unakuta siku kuna samaki mkavu na kachumbari na pilipili 3,000. Wewe unaacha 10,000, unarudi usiku unakuta vipande hivi vya nyama.
3,000.
Wanakuwekea kiubwabwa kidogo dogo. Sasa si bora umwache yule unakokuwa unaenda pale unakula sekela. Taka hizi hapa pelekeni pale juu. Mwanamke asikusumbue, mwanamke asikuumize kichwa. Mwanamke akitaka kuondoka muache. Kwanza kuna vitu unaepusha. Wewe unapigana na Mungu. Unapigana na Mungu.
Wewe baba umetumwa.
Unatakiwa uwe na wanawake wanne na zaidi. Wewe nyumba kubwa, una uwezo. Kwanza una ndevu. Kitu ambacho mimi nichopenda, wewe una ndevu. Mwanamke peke yake yuko kwanza mikono yake midogo, kushika ndevu hizi zote mpaka zikae sawa hawezi. Achana naye. Mwanamke akikusumbua kama hapo, mbona simama hivi. Pisha upande huu. Haya, unamwambia akachukue begi.
Musa. Fanya uchukue taka peleka. Wewe baba, si umekuja kuchukua taka.
Taka zinapelekwa kiwanjani pale.
Haya,
Mwanamke kama anataka kuachwa, muache, usilazimishe kuishi naye, muache.
jamani.
Hata kuja kukuwekea sumu wewe. Hivi unajua wanawake hawalalagi?
Yaani watu wengine kama kwa nini wametumwa?
Basi taka mpelekeni kiwanjani. Mwanamke mwenzio anaweza akakupiga shoka usiku, kumbe mwenzio ana visirani vyake.
Musa. Musa.
Mwanamke akisema tuachane, achana naye. Mwanamke akisema nipe talaka, mpe muda huo huo, usimkawizi.
Musa, mimi naomba uniambie kwa nini yule mwanamke uko naye mpaka sasa hivi?
Yule mzuri, we dada, ngoja nikwambie.
Mungu wangu.
Yule mzuri, yule mzuri.
Wewe umetuma uingilie jamani kwenye nyumba za watu, wewe si mtu wa taka.
Wewe mwembamba, yule mwenzio sio mwembamba kama wewe. Alafu
Kwa hiyo kama nikawa mwembamba niache na wewe tena, na wewe usiongee na mimi.
wewe cheza mapiano. Cheza mapiano uone kama hujavunjika kiuno, cheza. Yule mmoja kufanya nini?
Musa, mimi naomba uniambie, yaani sikubali kabisa.
Sasa umesikia hapa wewe, haya yote umeyataka wewe. Mimi ndio maana nikwambia tuongelee ndani.
Sio nimeyataka mimi. Sitaki, niambie kwa nini uko naye yule mwanamke.
Mimi basi tukaongelee ndani.
Siendi.
Basi ngoja nikachukue taka nipeleke pale uwanjani alafu tukirudi tuongee.
Sawa.
Pita.
Sio si uende ndani.
Sasa naona wewe uende.
Ah. Oi.
Awai.
Kama kaa.
Amka. Nipo.
Oi.
Samani mwana. Naona leo kidogo umeshinda mtaani.
Yeah, leo bwana, leo nipo, leo nimechoka kinoma, usiku nimerudi muda mbaya hapo. Ah, noma sana.
Ukaona usitoke leo.
Ah, leo sitoki kwenda popote. Yaani leo nipo mwanangu. Ila nilikuwa nimetoka shop hapo ndo. Nikaweke mazingira saa udobi nini unajua.
La kweli.
Mabachela sisi tuna shida sana, tusio bwana wapenzi sisi tunafua muda wote wenyewe. Alafu unapokuwa unatoka toka ngozi zinajilimbikiza yani.
Kabisa. Ah, sasa ndo inabidi ifike hatua unavuta jiko ndani.
Ah, bwana jiko lenyewe utaliweza? Majiko ya mkaa haya yanasumbua haya. Bora upate hata jiko la kigesigesi kidogo, ile mzungu, yaani mzungu ndo anatulia naye, ila Waswahili taumizana tu akili mwanangu.
Ila umesikia sasa ndugu yangu. Mimi bwana, kikubwa nilichotaka tu niongee na wewe ni kudokezee kidogo kuhusu maendeleo ya hii nyumba. Umeona?
Ah, nyumba tunaokaa sisi.
Nyumba tunaokaa, yaani naona kama mwisho wa siku tunaweza tukaja tukazikwa sasa humu ndani, kwa sababu ukiangalia umeona situation jinsi ilivyo.
Kwani.
Umeona?
Ah, yaani sisi tukazikwa kwenye nyumba.
Sasa hapa kama akitokea labda mtu yoyote mwenye kishindo au mnyama au likapita hata kundi la ng'ombe sehemu kama hii, wewe unahisi haitotitia hii nyumba?
Hapa patiti.
Habari zenu?
Mbona kama msingi mzuri. Salama faza, kwema?
Wazima?
Wazima kabisa, shikamoo.
Mbona mmekaa juani hapo?
Ah, tupo tuna discuss kidogo.
Ah, sawa.
Kwa basi hii nyumba inabidi kama hivyo, unaweza kama msingi wake mbovu.
Msingi gani mbovu?
Yeah?
Msingi gani mbovu?
Wa hii nyumba.
Upi?
Huyu ndo ndugu yangu hapa anasemaje? Hebu mueleze faza ulipokuwa unaniambia mimi.
Msingi gani mbovu?
Muelekeze faza. Ulivyoniambia mimi.
Mimi nilichokuwa nazungumza sio kwa ubaya, lakini msije mkanielewa vibaya. Ni kwamba the way tunavyoishi hapa na sehemu ambayo tunaishi, anaona mwisho wa siku inaweza ikaja kuwa hatari.
Kwa mantiki gani labda?
Kwa sababu jinsi nyumba tu ilivyokaa, kwanza ni old fashion, umeona?
Kwamba
Yaani muundo wa kizamani.
Muundo wa kizamani. Na unajua vitu old fashion inabidi vifanyiwe repair.
Ndio.
Umeona?
Repair lazima. Usimuona kama mzee anafanya fanya repair nyumba yake.
Yani huu mwamba kabisa fundi. Yaani ninachompongeza huu jirani kwamba ni mwanaume fulani mwenye akili na anajua watu wake kuwafanyia nini.
Ana akili sana.
Unajua kwanza wapangaji aliwatoa kwanza kakarabati, umenielewa?
Aliyatoa. Ha?
Afu karudi. Wewe unaona makazi wanaishi safi, yani safi kabisa.
Safi, safi. Nyumba kairekebisha mwanangu pakali.
Kwa hiyo mtu unapomiliki kitu old fashion,
Hebu wewe muelekeze kwanza faza mazingira hii nyumba. Sasa hivi imefikia hatua gani?
mimi natoa ushauri, mimi sio kama labda natoa ushauri kitu.
Umeona? Yaani ipo hivi faza. Huyu bwana akasemaje hapa? Hii nyumba inabidi wewe uifanyie repair kama anavyosema worldwide sijui nini. Umeona bwana kwamba hata ng'ombe akipita hapa mia kwa haraka haraka kishindo chake kile kiki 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 hii inadondoka, sisi tunazikwa humu humu. Kwa ina maana kama tunazikwa humu ili jeneza, yaani sisi tunakaa kwenye jeneza kama hii mbao sasa umeona hii itakuangukia sasa hivi na misumari, ndio alichokisema huko.
Alafu mimi na mimi nachompongeza hata hivyo jirani yetu ni mwamba kwa ajili gani? Hawezi akaacha eti na nili msingi, umeona huu msingi upo wenyewe huu.
Msingi umekaa tu.
Hasa huu kwa nini haujamaliziwa? Huku tungeweza tukapata hata majirani wengine.
Sasa kama huu mwingine anainua sasa hapa anachapa anainua.
Na
Unaona maana msingi wa chini mbovu, nyumba juu nzuri.
kama mtu uliamua kujenga basi jenga, usitanie watu. Ujue kinachowaponza watu wengi ni kule kuleta masiala na mali.
Ah.
Wewe Jose, hapa una muda gani?
Umeona?
Hapa una muda gani?
Hapa mimi na miezi mitatu nahisi.
Mitatu, ina maana bado mgeni. Wewe Joka, hapa una muda gani?
Ah, mimi mzee huu nimemkuta nadhani kwenye miezi miwili huu nimemkuta.
Au umemkuta? Ah, wewe kodi yako bado mbichi.
Huu mwenyeji yangu bado mbichi kabisa.
Usibaki.
Sasa wewe Joka.
Oh, subiri basi mimi nirekebishe mazingira haya.
Naenda kufua mzee wangu.
Nyie watoto wa kiume, nyie wanaume. Wanaume ameumbwa na kaba. Koromeo. Sawa? Ila nyinyi mko kama mna matiti.
Sisi
Mko kama mna matiti.
Kwa nini?
Wasengenyaji. Mmekaa kusengenya. Mmekalia mwalilola. Wewe una nyumba wapi? Wewe hapa nakuuliza.
anakuuliza mzee.
Mimi nina chumba.
Una nyumba wapi?
Nyumba mimi sina.
Wewe una nyumba wapi?
Mimi nyumba bado mafundi ndo anayo, bado sijanunua kiwanja, sina simenti, sina chochote.
Kwa nyinyi mmekaa mnasifia wanaume wenzenu. Mmekaa kabisa mnasifia wanaume wenzenu. Ninachompongeza jirani huyu, ninachompongeza jirani huyu.
Oh, mbona mzee anaongea maneno ya ajabu?
Kipi?
Sisi tuna nani mwanaume mwenzetu tena mzee?
Kipi? Mnasifia wanaume wenzenu.
Sisi.
Mtashonwa. Mnasifia wanaume wenzenu, mtashonwa.
Mzee maneno gani bwana hayo bwana?
Utashonwa.
Mimi nishone mzee.
Wewe tena na bleach yako utashonwa.
Sasa
Utashonwa.
Mzee rekebisha ka umeona huyu mzee anachokiongea?
Sibadilishi, utashonwa.
Umeona huyu mzee anachokiongea?
Sibadilishi, utashonwa.
hapo kwa nini unakuja huko?
Yaani mimi nishone na mwanaume.
Utashonwa wewe na huyu mtashonwa.
Kwa nini sasa
Asa mzee mbona unafikia huko sasa?
Kwa nini mnakaa mnasifia wanaume wenzenu? Kwa nini mnakaa mnazungumza wanaume wenzenu?
Mbona
Watoto wa kiume mmetoka kwenye vyumba vyenu, mmeenda kutafuta kona, mnakaa mnajadili mwanaume mwenzenu mpambanaji aliyejenga.
huyu mzee mbona hajiheshimu sasa rafiki yake? Mimi naenda kufua bwana, huyu mzee nenda.
Wewe njoo hapa, nenda hapa.
Mzee nitakuja nitakuja kuvunjiana heshima sasa.
Njoo hapa. Ulikuwa unasemaje? We. Hiyo heshima ndo naitaka. Wewe kumbe hujanijua. Hiyo heshima ndo nataka. Haya tuvunjiane.
Umeona mzee?
Tuvunjiane heshima.
Unajua mimi nitapiga afe huyu.
Ndo ninachotaka hicho.
Nitapiga mimi afe nipate kesi mimi.
Jela, unaenda jela, unaenda jela. Unaenda jela. Hujajua mimi kuna viongozi gani wananiangalia. Unaenda jela. Wewe mtoto wa kiume uwezi ukakalia mwalilola kama una matiti.
Mimi sijaongea kwa ubaya.
Umeongea kwa ubaya, ingekuwa sio kwa ubaya mngeniita mimi. Nyie mjui mimi nakaa wapi? Si mngekuja kule uani kwangu? Kwa nini usingesema bwana mzee, tayari pametokea nyufa. Mzee, hapa panaonekana old fashion. Mzee, hapa panaonekana hivi. Tuna shauri 1 2 3 kama mzee na vijana wake. Hilo jambo silikuwa limeisha. Haya, mnakaa mnaongea hapa ili mpate nini?
Sio kukaa kuongea hapa.
Ili muonekane kina nani?
Si ndo maana huyo akakuita.
Huyu umesikia?
Sio huyu. Wewe kama ingekuwa hutaki stori za huyu ungekuja kusema. Kwa nini usingekuja kusema mzee?
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa namsikiliza huyu.
Umsikilize nini wewe naye mbea tu, ndio maana umepaka bleach. Mtoto wa kiume unapakaje bleach?
Mzee tusivunjiane heshima bwana. Mimi blichi zangu
Umepaka bleach wewe
Sasa huyu si
hazikuhusu bwana.
mwenyewe,
Yanga, huyu Yanga.
Oa je, mimi mzee nitamvunjia heshima ujue, nakwambia hivi.
utashonwa, utashonwa. Vunja, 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 vunja.
Kashantukana mimi naambia mimi na wewe si ndio ulikuwa unaongelea itikadi za nyumba, wewe umeongelea kula nini?
Sasa itikadi, kwa nini usingekuja? Kwa nini usingekuja kwangu? Kwa nini usingekuja kwangu?
Alafu mimi sijaongelea kwa ubaya.
Wewe nawe una matiti, umeongea kwa
Mimi sijaongelea kwa ubaya.
Nani ana matiti?
ubaya wewe.
Umeona kauli zake anavyosema?
Wewe.
Huyu ana makosa.
Mimi nina matiti gani?
Kwa sababu gani?
Makosa anayo.
Si tumekuita mzee wangu.
Umemwita nani? Umemwita nani?
Shamba bwana.
Mimi nimepita na habari zangu, nimewasalimia. Huyu ndo kasema msingi mbovu, nimekuja kuangalia msingi mbovu upi? Upi? Watoto wa kiume mmekaa mnasifia wanaume wenzenu, mtashonwa.
Basi haina haja ya kugombana.
Haja ipo, haja ipo. Sasa mimi nasema hivi,
Huyu mzee wako anashindwa kutumia ustaarabu wa maneno.
ustaarabu ungekuwa wewe mstaarabu ungelifuata mimi kuongea na mimi, usingekaa kuongea maneno.
Sasa mzee, sisi hatujaongea kwa ubaya, sisi tulikuwa tunazungumza.
Na mimi nasemaje? Ubaya ubwela, udugu umara. Ubaya ubwela, udugu umara. Wewe unaweza kuongea vitu vya kipumbavu pumbavu.
Sasa ndo nini?
Sasa kama unaweza kuongea hivyo vitu, tafuta nyumba ambayo wakipita ng'ombe 300 haitakuangusha. Tafuta nyumba ambayo sio jeneza.
Sasa unafikia wapi huko mzee?
Ni swala la kukubaliana kama tunarekebisha au
Sitaki kukubaliana na mtu. Hii nyumba yangu sio ya familia. Hii nyumba yangu mimi sio ya familia. Sitaki wapangaji.
Yaani ipo hivi.
Sitaki wapangaji.
Kama wapangaji wameongea kurekebisha nyumba.
Mnahama. Mnahama.
Umesikia sasa?
Mnahama.
Huyu mzee mkorofi, mimi nakwambia je.
Ninachokifanya mimi, naenda kwa afisa mtendaji, naenda kusema mmepanga kung'oa vitu vyangu. Mnahama.
Huyu mzee mkorofi. Basi bwana, mimi nilichokuwa nazungumza ndo hicho.
Ila wewe si ndio umeyatafuta? Umefanya mpaka sisi tunaliwa sasa hivi, tunaliwa na wanaume wenzetu kweli.
Wewe ndo umeyatafuta. Sasa kwa nini umemuita? Wewe kwa nini umemuita ule mzee?
Huyu mzee ana matusi, ana kejeli kibao, wewe wakuliwa.
Wewe hiyo bleach ndo inakuharibu wewe. Kwa nini umemuita?
Wewe.
Haya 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 haya.
Tutazinguana wenyewe kwa wenyewe wapangaji.
Haya. Haya haya.
Umesikia wewe? Bleach yangu haikuhusu, fanya maisha yako.
Mimi sio mtu wa ugomvi ugomvi
Wewe chizi wewe.
na tunahama.